Naomba yuko.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mimi ndugu zangu nimesimama kwa neno moja au mawili, lakini neno kubwa ni shukrani. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amempa zawadi ya maisha mama yangu mpaka leo tunakwenda kumuhifadhi. Ni fahari kubwa mtoto kumzika mzazi na sio mzazi kumzika mtoto. Kwa hiyo hilo mimi nafarijika sana kwa sababu nimetimiza wajibu wangu. Lakini jambo la pili ni washukuru watu wote kwa niaba moja au nyingine toka msiba ambao toka mama anaumwa. Mama ameumwa takriban miaka miwili na lakini miezi 6 hii ya mwisho ndo kidogo amekuwa serious. Kwa hiyo nimepata ushirikiano wa kutosha sana. Nishukuru familia yangu, wake zangu wawili, mama zangu, ndugu zangu wote. Tumekuwa karibu sana toka msiba, toka maradhi mpaka tumepata msiba. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Na niungane na Sheikh wa mkoa kwamba unapoendelea kuishi duniani elimu haina mwisho. Kuna mambo unajifunza kulingana na matukio yanavyojitokeza. Mimi niwaombe ndugu zangu kwamba hii dunia ni ya kupita. Unaweza ukawa una mali, una umaarufu, una kila kitu, lakini dunia ni ya kupita. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Mamangu mzazi kama ni huduma, angekuwa mtu anapona kwa kupata huduma, basi mama amepata huduma. Lakini nilichojifunza, mtu anaponyeshwa na Mungu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mama ameumwa muda mrefu. Mimi hapa ni kama mnavyofahamu diwani wa kata Isevya, lakini ndo mstahiki meya. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu nina bima ambayo natakiwa nitumie mimi, mke wangu na watoto na wategemezi na mama akiwemo. Kwa hiyo mama alikuwa anatumia bima ya manispaa, lakini mke wangu mdogo mimi ni polisi, alimkatia bima, kwa hiyo akawa na bima ya polisi. Ndugu yangu Shabani Zuberi Mlutu alimkatia bima mama ya green card 1,200,000. Kwa hiyo mama ametibiwa na bima hizi. Kwa hiyo kama kupona kwa matibabu leo tungekuwa naye. Kwa hiyo anayeponyesha ni Mwenyezi Mungu, na hilo ndugu zangu nimeona niliseme kwa sababu sisi ni binadamu, tumekutana kwenye hili, tuendelee kukumbushana. Ndugu zangu, sina cha kuwalipa, atawalipa Mwenyezi Mungu mwingi wa fadhila asiyofilisika. Lakini niwaombe kitu kimoja, kupitia hadhara hii nimegundua umuhimu wa bima. Naombeni jamani, tukateni bima. Mama ametibiwa zaidi ya milioni 40. Kama tungekuwa tunatoa fedha hivi ni zaidi ya milioni 40. Kwa hiyo bima, Mheshimiwa Rais anaposisitiza wananchi wakate bima, nimegundua ana dhamira ya wazi kabisa kuwaonea huruma kwa mzigo mkubwa wa malazi ambao wanaubeba.
Wangu wote waliotoa pole kwa kaka yetu Mheshimiwa Mstahiki Meya wetu wa Tabora kwa msiba mkubwa alioupata wa mama yetu, tunampa pole sana. Lakini mimi binafsi kama dada yake nilitoa rambirambi zangu toka juzi, nilichangia shilingi 500,000. Lakini pia nilipewa rambirambi nyingine na mheshimiwa kaka yetu waziri wetu wa kilimo Hussein Bashe, na yeye alichangia shilingi 500,000. Tuko pamoja katika msiba huu mzito, tunamwombea mama yetu, Mwenyezi Mungu amsamee madhambi yake na ampokee kwa amani.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa, na sisi pia tunatoa pole kwa wafiwa pamoja na waombolezaji wote, na hasa mstahiki meya ambaye Ndio mwenyekiti wetu wa baraza la madiwani na halmashauri kwa ujumla. Mkurugenzi wa manispaa yeye amegharamia usafiri wa kumtoa marehemu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, lakini tunatoa kiasi cha shilingi 500,000 kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa, lakini pia kutoka kwenye management tutatoa kiasi cha shilingi 550,000.
Na hayo ndiyo maneno pekee ambayo sisi kama chama, wanachama wenzie na waombolezaji wote na familia inatakiwa kuyatamka katika kipindi hichi, kwamba Mwenyezi Mungu amepitisha uwezo wake na kwamba hayupo wa kumzuia wala kumwelekeza. Kwa niaba ya chama chetu tunatambua uzito mkubwa wa msiba huu.
Tumesikitika tulipopokea taarifa hizi na tunaungana, tunawaombea sana. Kwa niaba ya maofisa, wakaguzi na askari, tunasema faraja ya kweli inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Basi faraja ya kweli ikawe kwa kila mmoja ambaye ameguswa na msiba huu. Poleni sana.
Naitwa Askofu Cosmas Bunzali Kanunu, niko kata hii ya Isevya. Sisi nimesimama hapa kwa kuwakilisha makanisa yaliyoko katika kata ya Isevya pamoja na chama chetu kinachounganisha makanisa yote CCT, nikiwa mjumbe katika kamati hiyo, lakini pia mimi ni mjumbe katika kamati ya amani katika mkoa. Na kwa sababu hiyo nataka kusema kwamba msiba huu tuliusikia tukaupokea kwa masikitiko makubwa sana. Mimi binafsi niliguswa sana na msiba huu kwa sababu ni eneo ninaloishi na kiongozi wangu alivyo mwadilifu katika kutuongoza katika mkoa huu wa Tabora. Kwa Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunakupa pole sana makanisa ya Kikristo yaliyoko katika mkoa wa Tabora na hasa kata ya Isevya. Mwenyezi Mungu akutie nguvu. Sisi Wakristo huwa tunasema kifo ni mpango wa Mungu, huwezi kuzuia. Hata ungekuwa na mali, ungekuwa tajiri, ukiwa na kila kitu, utakufa tu.
Waislamu tuko katika msiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ipo aya moja katika Qur'ani, msahafu mzima, ipo aya moja peke yake ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza mambo matano, mambo ambayo ndiyo yanaubeba uhai wa mwanadamu, ndiyo yanaubeba misukosuko ya maisha ya mtu katika maisha. Katika hiyo aya Mwenyezi Mungu leo amefanya jambo moja hapa kwa kumchukua mama yetu. Ni aya maarufu, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i, sawa, wathamarati walanfusi wanaqsi min almuali wabashiri sabirina. Ni aya ambayo imebeba mambo matano. Kwanza, hofu ni ugonjwa. Nani hapa mashekhe hana hofu? Kila mmoja ana wasiwasi wake kwa maisha anayoishi. So mashekhe, kuna wengine wafanya biashara wanadaiwa na TRA, wako hapa. Kuna wengine wakulima wanawaza mvua zizidi kuja mazao yaende vizuri, wako hapa. Kuna wafanyakazi wako hapa. Kuna wengine katika maisha ya familia zao kuna shida. Kila mmoja ana hofu. Mungu ameeleza hofu ipo, akasema wanaqsu min amwal, na upungufu wa mali. Wako wafanya biashara wanafanya mali biashara katika matatizo makubwa. Kila akifanya biashara hakuna anachokipata, kila akifanya huku hakuna anachokipata. Matatizo katika mali yake yamemuandama kila siku. Wapo watu katika kundi hilo. Wal anfus. Haya, leo Mwenyezi Mungu amefanya kweli, kamchukua mama yetu kipenzi ambaye alikuwa ni nguzo ya familia. Lakini si mauti peke yake tu, maradhi wako hapa, kila mmoja na maradhi yake.
Wako pressure hapa, wako kisukari, kila mmoja ana magonjwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Aya imezungumza. Lakini wathamarati na matunda kadhalika. Mwisho Mungu anasema wabashiri swabirina, wape habari mtume, umma wa wanadamu, waeleze wawe na furaha wale wenye kusubiri. Wenye kusubiri watu gani? Alladhina, ni wale ambao idha asabatuhum musiba, wakipata na mitihani, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika mambo matano haya, innal mauta, hakika ya mauti, huwa adhamul bala, ndio msiba mkubwa kuliko mambo yote ambayo nimeyazungumza hapa. Lakini mwisho Mungu anasema, na yote haya mtu akimpata maradhi, misukosuko ya maisha, misukosuko ya kila aina ya wanadamu anayompata katika maisha ya dunia, mwisho awe na subira. Wabashiri sabirin. Mtume wetu Muhammad aliisema hii aya, akasema katika tafsiri ya Ibn Kathiri, akasema pale Mungu aliposema wal anfusi, tusiseme kwamba ni mauti peke yake. Kila gonjwa ambalo moyo wa mwanadamu utahuzunika ni mtihani. Kila moyo wa mwanadamu ambao utahuzunika katika moyo kwa jambo ambalo limemkuta, basi aelewe huo ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni juu yake kusubiri. Mungu akasema katika hadithi al-Quds, man yardha man lam yardha biqadai wa lam yasbir ala balai wa lam yashkuru ala ni'amai falyakhruju min tahti samai. Ndio maneno ambayo amesema Bwana Mneki Made NBS. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi kwamba yoyote asiyeridhika na hukumu zangu ambazo nimezigawa kwa wanadamu, nikamchukua huyu huyu nikamwacha, nikampa mali huyu huyu nikamfilisi, nikampa umaskini au fakiri, nikampa heshima huyu huyu nikamnyima heshima, ambaye hakusubiri, hakuridhika hivyo vipawa vya Mungu ambavyo Mungu amegawa kwa watu namna mbalimbali,